Asante sana Dennis. My friend, rafiki yangu wakili Adrian Kamotho Njenga, mama na familia yote, wachungaji, gavana rafiki yangu Mwalimu Mutahi Kahiga na viongozi wote. Bwana asifiwe. Nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa sababu ya kuachwa na huyu mzee. Najua mwalimu, nikikuona hapa na najua mzee alikuwa mwalimu, so ndo amesimamia walimu wote ambao wameenda, na wewe umesimamia walimu wote ambao wako hapa, na kwa hivyo ni siku ya walimu na nimefurahi sana kukuona leo. Tuseme wakili, nimeshangaa sana igana Lea Jomo. Mwenyezi Mungu, mimi sasa sitaki mia kasema ntekaite hau itatosheka nayo. Kwa hivyo hata kama tuko na majonzi tusherekee. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya bank. Nikiwa kwa bank, mtu akikupatia loan ya miaka 100, sijui kama familia mlikuwa mmeweka security, hamkuwa mmeweka security. Miaka 100 Mungu ametupatia mzee bure, na kwa hivyo hata kama tuko na huzuni tusherekee na tushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo miaka imekaa. Bwana Kamotho, unajua wewe ni mtu wa usafi, na nilikuwa nimeshindwa hii usafi umetoa wapi? Kumbe ni huyu mzee. Lakini kidogo niko, najua, wacha nielezee kidogo. Amesema kwamba mzee alioa akiwa miaka 40 something. Hiyo advice sio ya wale ambao wameoa, ni ya wale hawajaoa. Unajua wale ambao wameoa wanaweza kufikiria wa reverse. Hapana, kama umeoa ngojea siku yako ya tukusindikize. Na kwa hivyo wakili, ujipee nguvu. And I'm very proud of you wakili, because wakili pengine akikwambia ukweli, wakili ni wale mawakili wanaitwa public interest lawyers, wale ambao wanapeleka kesi kotini hata bila kulipwa. Me, I think the only client anamlipa ni rais peke yake. Hao wengine wote ni wao umesikia wanaitwa pro bono. Eh? Wale nasimamia na sio watu wengi kama hao. Unajua kwa nini mimi nakaanga karibu na wakili? Katika ile serikali ilipita nilikuwa na from 2014 mpaka 2021 nilikuwa nashikwa kila mwaka. Na kwa hivyo kama kuna kitu nilikuwa nataka kuwa karibu na mimi ni wakili na bishop wa kuniombea. And that is why wakili has remained my very close friend, kwa sababu saa yote kilikuwa kinaumana na unakimbilia yule wakili ambaye ni wa public interest ambaye hatataka kulipwa. Kwa hivyo nikwambie ukae hivyo tu, hivyo iko. Unajua nimefurahi sana kuona mama, na mama ni mtulivu sana. Na sio kila Adrian ako na bahati ya kuwa na mama mtulivu. Kuna mama mwingine hapa wa Adrian ambaye sio mtulivu namna hiyo. Kwa hivyo ukigama itomo horeri we ti nyina wa Adrian yothe ahoreri kuri angĩ amucene koguo shukuru Mungu kwa sababu juzi ndio umeona mama yako ni mtulivu. Na kwa hivyo niseme nikiwa hapa katika area ya Kiharu, pia tuko na kazi mingi sana tunafanya kama serikali. Today I'm a very proud man, mwalimu governor. Leo ndio siku contractor wa Mau Mau amerudi barabarani. Yeah? Hiyo barabara ya Mau Mau ikikamilika, tunakaribisha mtu yote mwenye anapenda rais na mwenye hapendi rais, hakuna mtu atafungiwa, itakuwa ya kila mtu. Yeah? Tumesimamisha vijana hapa na nitawasimamisha tena tuone. Kuna UMCA Miji Minji, wapi Miji Minji? Miji Minji nimekuonyesha simu. Huyu Miji Minji amesema nimpatie nafasi ngapi? 20. Hapo hapo nimewasiliana na waziri wa leba Mutua. Unajua kidogo mimi niko na ngazi ya juu serikalini, kwa hivyo sikumwambia tafadhali, nimemwambia ni lazima.
Na Mutua amenipatia kazi 20 ya driver. Na nikamwambia 10 nitapeleka Gatundu, tondũ nĩ ndĩ mwana wa nyau. Eh? Eh? Na 10 nitampatia huyu MCA Miji Miji leo leo, eh? Sasa hapa leo, eh? Sababu niko hapa, kuna drivers 10 wataenda kazi nje. Na nimewaambia tikiti ni bure, kila kitu ni bure, ni shilingi 15,000 watalipa. Na hiyo wewe, sababu naona hata haujakula vizuri, mimi nitakulipia. Eh? Na nataka hao watu kukifika tarehe 1, eh? No mambe haha plot. Sitaki hao vijana wakuwe hapa. Usikie madriver 10 wameenda nje, na hata passport kama hawana, nitawagharamia yote na watapata siku hiyo hiyo kwa sababu niko hapa. Mambo ya majani chai, na unajua hapa kuna majani chai na kuna kahawa. Na mwaka katika hii msimu umepita majani chai, kulikuwa mmesemekana mlipe shilingi 3,400 kwa fertilizer. Na tukasema, rais akaamrisha kwamba hata wale walikuwa wamelipa zaidi, fertilizer ya majani chai ni shilingi 2,500, ya kahawa ni shilingi 2,500, na wale wa majani chai tumesema tarehe 6 Januari, hata wale walikuwa wamelipa zaidi tutawarudishia pesa. Na KTDA imekubali hiyo maneno. Pale Makenji tunajenga EPZ kubwa, itaajiri vijana 20,000. Na tumeongea na Gavana Kang'ata hapa. Hiyo EPZ iko 20% complete. 30% actually. Hapo kando, pahali inaitwa Zabka, upande wa Kenol, tunajenga ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park. Kazi ingine 5,000. Na hizo kazi zote hatutabagua. Wewe unapenda rais, kuja fanya kazi. Haupendi rais, na ni kwa sababu tunataka uhuru Kenya hii. Mi najua kuna watu wengi sana hawataki kuwa kwa serikali, na ni haki yao, na mimi nawabariki, nawaombea Mungu. Lakini wale ambao tunataka kuwa kwa serikali, tupatie nafasi, ndio kama hizo nafasi za kazi niweze kuziacha hapa. Si nimeacha nafasi za kazi hapa 10? Ha? Hawa vijana, hebu kuja hapa Mheshimiwa Karobi, kuja hapa Karobi. Kuja hapa Saimo. Eh? Kuja Karondo, kuja hapa. Mheshimiwa Wakili, kuja hapa. Jameni, nimekuja hapa mmeniomba kazi. Tumepata kazi. Mnaniomba ya nini kama hawa vijana mnataka tutoke kwa serikali? Aya mũrenda ndĩmatware kũ? Kuona mawĩra ma andũ ta aya nĩ ũndũ mũhũthũ? Anake anini. Kwa nini tunatafuta kazi halafu tuseme wale ambao wako kazini, sisi tutoke kazini, na ni serikali tulitafuta? Kuu ni ũrimũ ĩ, kana nĩ kũgũrũka ĩ, kana nĩ gũthemengwo? Eh? You know, I wonder, na Dennis hapa. Eh? Hawa vijana, kuja hapa Kamangue. Eh? Hawa wote, hakuna mtu amefikisha miaka ambayo baba ya Adrian alikuwa nayo akioa. Hawa wote. Eh? Halafu mnataka sasa ati niwatoe kwa serikali. Nitawatolea kazi zingine wapi? Tunajaribu kuleta wale wengine ambao wako manyumbani ndio wapate kazi. Halafu hao ambao, wewe Karondo, kazi yako nilisukuma namna gani? Nilisukuma kazi yako ama sikusukuma? Wewe Simon, eh? Kazi yako nilisukuma. Huyu chipukizi alikuja kama nywele imekaa hivi, sasa amenunua kijana. Eh? Eh? Hawa wote ni vijana. Eh? Sasa ona sasa hawa wote. Eh? Sam, hawa wote. Jameni, tafadhali. Rekei tuhuthagire mutwe, tafadhali andũ aitũ. Eh? Rekei tuhuthagire mutwe. Eh? Tondũ aya rĩ, rĩu ngũmarutĩra wĩra ta rora aya othe. Mũndũ wĩna wĩra wa andũ aya rĩ, oe guoko igũrũ ndĩmere tume thirikari. Agakĩmahe irio. Nĩmwetĩkĩra matikae kuma? Nĩmwetĩkĩra matikae kuma? Tondũ thirikari ĩno nĩ ithuĩ twethire. Hii ndio tulitafuta hii serikali, tulikuja hapa. Nilikuja hapa Kiharu, tukarukaruka na Ndindi Nyoro, tukarukaruka na Rigathi Gachagua, tukawaambia tuchague hii serikali. And by the way, wacha niwaambie, hata tukitoka kwa serikali, hata hawa wakitoka kwa serikali, ile kura tulipiga, tutarudishiwa kweli? Tutarudishiwa hiyo kura? Tuhuthire this, tafadhali. Rekei tuhuthagire this, tondũ wa rĩrĩ, tuthiĩ tũrĩme, tũrĩme, twethe thirikari, gũkinye nĩ rĩu nyonaga mbica harĩa. Mimi naona picha pale mkubwa wakiwa na Musalia wanacheka, wakiwa na John Mbadi, wakiwa na Joho. Mimi yule mtu mkubwa sasa kutoka hii Area yetu naona ni Dennis Itumbi na anakuwa nyuma ya rais akimnong'onezea wakati kamera iko on peke yake. Eh? Sio picha mzuri. Na halafu mnasema hata wale watu wachache wamebaki hapo. Sasa mimi afadhali nikambembeleze rais kahawa ilipwe mara moja. Afadhali nikambembeleze rais maziwa ilipwe hiyo 50 kuliko niende nikambembeleze Kalonzo ati nimfanye president. Ngaitwa mwa murathime na mwike. Asante sana. Na mheshimiwa MCA Ndero Stacy nĩ aragũrĩire wa Kirumba iratũ ira ũhoro ũcio tikana naguo tafadhali no itamũrathime. Sasa ni furaha yangu, heshima yangu kumwalika mwalimu walio hai, Mwalimu Mutahi Kahiga, iongee na hizo. Asante sana.